Mheshimiwa Chikota. Namwita sasa Mheshimiwa Aida Khenani, atafuatiwa na Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka. Mheshimiwa Martha Festo Mariki ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipatia nafasi na mimi niweze kuchangia. Na wakati naanza kuchangia niseme kwamba tumepokea taarifa ya waziri kuhusu changamoto iliyojitokeza hapa ya miradi ya CSR. Ni vizuri bunge lako tukufu likaweka mwongozo maalum wa mikataba ya namna hii kuipitia yote nchi nzima. Na kama hilo lilozungumza wameshachukua hatua, basi wapitie kwenye miradi yote nchi nzima. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni aibu jambo hilo kufanyika makao makuu ya serikali na chama Dodoma, eneo kama hili jambo hili kufanyika ni aibu kubwa sana. Sasa hili limetokea Dodoma, maeneo mengine bado hatujajua. Kwa hiyo mimi niombe bunge lako tukufu kuwe na mwongozo maalum wa kwenda kupitia hii miradi yote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaanza na TARURA kwa sababu ya muda. Mheshimiwa Mwenyekiti, sote tunatambua majukumu ya TARURA na uwajibikaji wake.
Taarifa. Taarifa. Taarifa.
Taarifa.
Naisubiri hiyo taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi pia naungana na mchangiaji kuhusiana na swala la CSR. Naunga mkono taarifa ya serikali kwamba wanaenda kuvunja mkataba wa miradi ya CSR hapa Dodoma na wanaenda kureview sheria ya CSR kuona kwamba serikali za mitaa zinahusika katika utekelezaji wa miradi hiyo. Kwa hiyo kama kamati tunaenda kufuatilia kwa karibu. Nashukuru mchangiaji, asante sana.
Mheshimiwa Aida Khenani, unaipokea taarifa ya mwenyekiti wa kamati hiyo?
Nimeipokea taarifa ya mwenyekiti na inaonyesha kabisa kwamba hata kamati ilikuwa ina taarifa kwamba wamevunja. Kwa hiyo umakini unahitajika. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niendelee. Sote tunatambua umuhimu wa TARURA na tunatambua majukumu walionayo TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na bajeti kuongezeka, jukumu walilonalo TARURA, kuna haja ya serikali kuendelea kuongeza bajeti kulingana na majukumu walionayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kuongeza bajeti pia kuna maeneo ambayo robo tatu ya barabara zake zinategemea TARURA peke yake. Kwa hiyo pamoja na ugawaji wake lazima tuanze kuangalia maeneo yenye changamoto zaidi, iwe tofauti na ambavyo inatolewa sasa hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kuongeza fedha TARURA, Mheshimiwa Waziri naomba unisikilize. TARURA ni kitu kikubwa sana ambacho tunakitegemea kwenye taifa letu. Pamoja na ukubwa wake na changamoto ya fedha, bado wana changamoto ya watumishi. Watumishi takribani 849 wanahitajika TARURA. Sasa kama tunategemea hiki chombo kiperform vizuri, lazima tuwape watumishi wa kutosha. Shida iko wapi kama tunatenga fedha, tunaongeza bajeti, bado wana changamoto ya watumishi? Mheshimiwa Mwenyekiti, nategemea waziri ameshafanya vizuri huko alikotokea. Lazima tukupime kwenye hili dude kubwa hili TAMISEMI, kwa sababu ukiangalia wizara yenyewe kwa mujibu wa sheria, rais mwenyewe ndio waziri wa hii wizara. Sasa mnapofanya vibaya pia tumsaidii rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pesa serikali imekuwa na kasumba moja, kutenga ni jambo moja na kupeleka hizo fedha ni jambo jingine. Fedha ziende kwa wakati ili tuwapime wa TARURA kwa performance ambayo wanafanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilizungumza mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu nazungumza. Mheshimiwa Waziri, naomba unisikie. Wakati naelezwa mimi na wananchi wangu, mwaka jana nilizungumza, walikuwa wamekufa watu 6 kwenye kivuko cha Mabatini na Manyere. Kivuko kimoja. Wakati huo nazungumza kivuko kimoja watu wanakufa. Leo nazungumza leo wamekufa watu 8. Wananchi wangu wamenituma wakaniambia kamuulize waziri anataka mpaka nani afe ndio achukue hatua. Na mimi nakuletea huo ujumbe. Mnasubiri nani afe ndio mchukue hatua kujenga hicho kivuko? Mheshimiwa Mwenyekiti, wamefariki wanafunzi, wamefariki na watu wazima. Tunataka nini? Au ndio utekelezaji wenyewe wa ilani wa namna hii? Watu wameshakufa 8, tunasubiri nini? Mimi mbunge nimeshazungumza mara kadhaa. Shida iko wapi? Ndio maana wanauliza tunasubiri mpaka nani afe ndio tuchukue hatua. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na umuhimu wa hilo jambo, nikuombe Mheshimiwa Waziri, nikuombe pamoja na kwamba ni wajibu wako, najua kwamba hii wizara ni kubwa sana, lakini eneo kama hili la TARURA pamoja na mafuriko sio Rufiji tu. Yaani hapa nazungumza kata ya Kilando kuna mafuriko, kata ya Itete kuna mafuriko, kata ya Kabwe kuna mafuriko, kata ya Korongwe kuna mafuriko.
Kwa wakati mwingine tunavyozungumza, ndio maana nasema pamoja na kuongeza bajeti, bajeti endelee kuongezeka. Eneo kama la kwangu robo tatu ni TARURA, sio TANROADS. Kwa hiyo unaweza ukaona TARURA walivyo na mzigo mkubwa. Ngoja nizungumze jambo lingine kwa sababu ya muda. Miradi ya maendeleo inayoendelea kutekelezwa maeneo yote nchini. Natambua kwamba kuna ujenzi wa madarasa, vituo vya afya na zahanati. Jambo hili litakuwa na maana zaidi kama tunapoongeza idadi ya madarasa iendane na idadi ya walimu. Shida kwetu sio majengo, shida kwetu ni elimu kwa Watanzania. Mnapopeleka kujenga zahanati na kituo cha afya, mmewekeza kwa fedha za Watanzania walipa kodi. Msipopeleka watoa huduma, mmewafanya watu wafe kwa matumaini. Sasa sisi hatukuwa na shida na jengo, kama ni jengo si hata kwangu mtu anaweza kujifungulia. Tuna shida na daktari, tunahitaji huduma itolewe kwa Watanzania. Kwa hiyo mimi nategemea kwa sasa tutajikita kulingana na idadi ya uwekezaji, tujikite kupeleka watumishi pamoja na vifaa tiba kwenye hayo maeneo ambayo tumewekeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kwenye elimu msingi peke yake, nitatolea mfano wa Nkasi peke yake, tuna upungufu wa walimu 175. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye afya peke yake najua 175. Sekondari tuna upungufu wa walimu 202. Tunategemea wakina Mama Samia wengine watoke Nkasi. Labda kama hatuna mpango, tunaamini Nkasi hawezi kutoka marais kule. Lazima tuwekeze kwenye elimu ili tuwapate marais wengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunasema maendeleo ya jamii. Tuna upungufu kwenye halmashauri ya Nkasi peke yake watumishi 7. Hao ambao mnaenda kuwarundikia mambo kibao na mnarudisha hiyo 10%. Upungufu huu ambao unauzungumza hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, watendaji wa kata Nkasi peke yake watendaji 15 hawapo. Hivi hao mnasubiri Malaika Gabrieli? Mbona wapo wenye sifa kuajiliwa? Tunasubiri nini kwenye hilo jambo? Malaika Gabrieli ashuke ndo akawajili? Sasa tunategemea tukusanye mapato vipi wakati hizo kata hazina watendaji? Mheshimiwa Mwenyekiti, watendaji wa vijiji 25, na hilo mnahitaji malaika aje ashuke wakati watu wapo wenye sifa wameshindwa kuajiri. Na sijui kuna shida gani kwenye serikali hii kwenye swala la ajira. Jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mengi tunayoyafanya, tusipoelekeza kwa watumishi ni changamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, naona muda unakimbia sana. Jana wakati nauliza swali hapa kwamba serikali imekuwa ikijibu kwamba hawana mpango wa kuanzisha maeneo mapya ya kiutawala. Nimezungumza swala la mamlaka mji mdogo na Manyele. Mheshimiwa Waziri, kama serikali iliweza kuwapa mamlaka ya mji mdogo toka mwaka 2004 na mkoa wa Rukwa toka mwaka 1974 tulipopata mkoa wa Rukwa ndio mkoa ambao una halmashauri chache kuliko halmashauri zote kwenye mikoa yote Tanzania. Mnatuonaje si watu wa Rukwa? Yaani mmetupa mamlaka ya mji toka 2004, alafu wale wananchi wanahukumiwa kuanzia upande wa umeme kwa kutumia sheria ya mipango miji kwamba wale wako mjini kwa watalipia 320,000 wakati maisha yao ni ya vijijini. Kwa hiyo huku mnakataa kupandisha kuwa halmashauri ya mji wakati wanahukumiwa kupitia hiyo hiyo mamlaka ya mji. Sasa mimi nina mambo mawili kwenye hilo jambo, Mheshimiwa Waziri. Aidha muifute hiyo mamlaka kwamba muhitaji sasa hivi, au nendeni mkaipandishe hadhi kwa kuwa tumekidhi vigezo. TAMISEMI mmewapeleka tume, wameenda kule, wamekuja wakasema tumekidhi vigezo na wametumia gharama za serikali. Mna shida gani kuipandisha hadhi? Basi ifuteni sasa, maana tumechoka kuzungumza. Tutatumia lugha gani sasa muweze kutuelewa? Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo halifurahishi. Na wananyanyaswa, wanakusanya mapato hawapewi, mkurugenzi anang'ang'ania zote kwa sababu yani inaonekana kale kama mamlaka kapo kihuni kihuni tu. Sasa kama haieleweki, futeni, turudi kwamba hatuna mamlaka ya mji, kuliko kuwatesa upande mmoja wananchi na upande mwingine mnashindwa kutimiza wajibu wenu. Ushauri, Mheshimiwa Mwenyekiti, natambua kuna utaratibu wa kupeleka miradi. Yaani wewe huwezi kutenga milioni 50 ya kwenda kumalizia ujenzi wa kituo cha zahanati ukafananisha Kinondoni na Nkasi. Wale watu kusafirisha tu saruji kutoa Dar es Salaam mpaka Nkasi ni shilingi ngapi? Msitoe pesa uniform wakati mnajua changamoto ni tofauti. Mheshimiwa Waziri, mtawalaumu watumishi. Leo kama tuna changamoto ya mainjinia, mnawachukua walimu na wakopa ndio wakasimamie miradi. Leo tunakuja kuwalaumu wakati wa kusomea hiyo kazi. Tutakaa hapo sana. Tutakaa hapo sana. Ninachotaka kusema, kama mmeamua kujenga madarasa 40, bei ya Dar es Salaam isifananishwe na Nkasi. Fanyeni tafiti kabla ya kupeleka fedha.
Taarifa.
Ili tupeleke fedha ambazo zinaendana na mazingira.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa.
Lete.
Mtemvuko.
Mbaya, muda wa mchangiaji umeisha, kwa hiyo taarifa haitapokelewa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Namalizia kwa kusema miradi ya kimkakati mmekuwa mnatueleza hapa kwamba, nahitimisha mwenyekiti wangu, dakika moja tu.
Naomba uhitimishe.
Miradi ya mkakati mmekuwa mnasema lazima wataalamu wetu waandike maandiko. Au wataalamu mnawaleta nyinyi serikali, hatuwaleti sisi wananchi. Msituhukumu kwa mapungufu ya watumishi kushindwa kuandika maandiko. Asante mwenyekiti.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Aida Khenani.